Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa ajabu masaa haya unayetawala Bwana Yesu mfalme, masaa ni yako Baba yangu, kimbilio langu na rafiki. Yesu uliye wa ajabu, Bwana Yesu uliye mtakatifu hata zaidi na zaidi, Kristo. Kwenye madhabahu yako Bwana Yesu, masaa ya Yesu wangu tunakuinamia. Bwana Yesu, tumeacha yote Bwana Yesu Baba chini ya jua, madhabahu mengi Bwana Yesu mfalme amani, ili Bwana Yesu tukafika kwenye madhabahu yako Rabi. Masaa ya Bwana Yesu uliye mtakatifu mfalme amani, Bwana Yesu mfalme baba yangu, ukiwa Yesu wangu unainuliwa zaidi na zaidi. Yesu wangu uliye mtakatifu, baba yangu uliye wa ajabu Baba, masaa ni yako Bwana Yesu, kimbilio langu na rafiki. Watu wako Bwana Yesu, masaa ya Bwana Yesu wanapokuita Baba, wanapoliita ile jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ukiwa Bwana Yesu mfalme amani, unayetega masikio yako Baba, ni kwa ajili Bwana Yesu utukufu wako, ni kwa ajili Bwana Yesu usikie watu wako Baba. Unajua Bwana Yesu matatizo ya kila mmoja, unajua Bwana Yesu vilio vyao Baba, unajua Bwana Yesu mapito ya kila mmoja mmoja, unajua Bwana Yesu Baba wanapitia Baba. Yesu wangu usiyefichika chochote Bwana Yesu, mtawala wa ulimwengu Baba, madhabahuni pako Bwana Yesu ukiwa unatawala na nguvu zako Bwana Yesu zikiwa za kipekee Baba. Unaye Bwana Yesu jua tamanio ya mioyo yao. Yesu wangu unayejua kilio cha mioyo yao. Unayejua Bwana Yesu ya kwamba mfalme amani. O Mungu zaidi na zaidi Baba, unatawala Bwana Yesu, unainuliwa. Yesu wangu ukiwa unatenda makuu Baba, maajabu yako Bwana Yesu. Yesu wangu ukiwa unatenda. Yesu wangu madhabahuni pako Baba, unaye utawala ulimwengu, unayetawala madhabahu yako Baba, uliyatenga Bwana Yesu katika madhabahu haya, ukayatenga Bwana Yesu katika sehemu hii Baba. Yesu wangu Bwana Yesu Baba, sio kwamba nilikuwa mtakatifu machoni pako, lakini Yesu, kwa sababu ya neema, ni kwa sababu ya neema Yesu uliyeniokota kwenye vumbi, uliyenisafisha Bwana Yesu, uliyeniokota kwenye tope ulimwengu, uliye Bwana Yesu nifanya kiumbe kipya. Yesu wangu unayenilea Baba, unaye Bwana Yesu nitumia kama chombo. Bwana Yesu, masaa ni yako Baba. Rabi unatawala Bwana Yesu, unainuliwa na nguvu zako zikiwa za kipekee Bwana Yesu. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Yesu. Zaidi Bwana Yesu anatukuka mfalme. Zaidi Bwana Yesu ndiye mfalme amani wa ajabu. Yesu wangu nasema ni asante Baba. Ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Yesu wangu nakushukuru Baba. Uliyeniokota Bwana Yesu, ukanisafisha Baba, ukanisamehe dhambi na makosa. Bwana Yesu ukanihesabia dhambi Baba, hata zilizokuwa mbaya zaidi. Dhambi Bwana Yesu mfalme amani, hata zilizokuwa mbaya Baba, ulinisamehe yote Bwana Yesu. Haukunihesabia Baba mfalme amani. Yesu wangu mfalme amani, umejawa na huruma tele. Ni kwa neema tu Yesu, ni kwa neema Yesu wangu, ni kwa neema Baba uliyeniokota Bwana Yesu, unitumia ni kwa ajili ya watu wako Rabi. Uliponiita Bwana Yesu Rabi, aliniambia Yesu wangu mfalme, aliniita ni kwa ajili ya wengi, aliniambia Baba yangu Baba, ni kwa ajili Bwana Yesu ya wengi, ni kwa ajili ya wengi ulimwengu kote Baba, ukaweze kunitumia jinsi upendavyo. Nitumie, nitumie Bwana Yesu Rabi, nitumie kama chombo chako Bwana Yesu, nitumie vile upendavyo Baba, nitumie popote upendavyo Bwana Yesu, nami nitaenda Bwana Yesu Rabi, nitafanya kazi yako na kushukuru Bwana Yesu na kuinua. Yesu wangu nasema ni asante, ni kwa ajili Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Madhabahuni pako Yesu unasafisha. Yesu wangu unaondoa kawaida wote. Ondolee Bwana Yesu, niondolee Rabi, tuondolee watu wako Bwana Yesu, hata tunapokulilia masaa haya ni madhabahuni pako Baba. Uwepo wako Yesu wangu ukiwa unamiminika, ukiwa Yesu wangu unamimina nguvu zako, ni nguvu zako za kipekee Baba. Yesu wangu ukiwa unatukuka Baba, ukiwa Yesu tayari unadhihirisha ukoo wako madhabahuni pako Bwana Yesu, ukiwa Yesu wangu unadhihirisha Baba nguvu zako na mamlaka yako Yesu, unaye utawala ulimwengu, ukiwa Yesu unadhihirisha Baba, mtawala wa ulimwengu, unayetawala madhabahuni pako Yesu wangu, madhabahu haya madhabahu NairobiAltar, madhabahu haya madhabahu tawala Yesu, madhabahu iliyo na uhai wako, madhabahu Bwana Yesu yanayobariki watu wako, madhabahu Bwana Yesu yanayobadili maisha ya watu wako, madhabahu iliyo na uhai Baba, ukipeana uhai kwa watu wako, ukipeana uhai kwa mifupa Yesu, ukiunganisha mifupa, ukiondoa Yesu wangu kama amani ndoto mbaya kwa watu wako Yesu, ukiwapea watu wako kibali, wasiona kibali Baba, wasi wangu wakikubalika mfalme, popote wakanyangapo Baba, wakikubalika nyumbani Yesu, wakikubalika kazini Rabi, ukiwapa kibali, kibali cha madhabahu yako, ukiwapa neema, neema hii Rabi, Yesu wangu ya madhabahu haya mfalme, Yesu wangu wakitembea chini ya neema, neema yako Bwana Yesu mfalme amani, kwa Mungu zaidi ya yote unatawala. Yesu wangu madhabahuni pako Rabi, tazama Bwana Yesu mfalme amani Rabi, ameachilia neema yako Baba ambayo inanyosha kama mvua, ni juu ya watu wako Bwana Yesu, na hata ni masaa ya Yesu wangu madhabahuni pako Bwana Yesu, anaachilia Yesu wangu Baba, Yesu wangu neema yako Bwana Yesu inayobubujika Bwana Yesu Rabi. Mfalme amani, ukiwa unaachilia mfalme, ni kwa ajili ya wewe ni Mungu Baba, na kila mmoja mmoja Yesu waliobariki Bwana Yesu Rabi, ikiwa ni mwezi wako Baba, mwezi wa 12 Bwana Yesu, ikiwa ni mwezi wako madhabahu wa 10 Bwana Yesu, uliachilia baraka zako mwaka uliopita Rabi, Bwana Yesu kamilifu Baba, ukawapea kamilifu Bwana Yesu, ukawakamilisha Baba yangu, ukawabariki Baba, na ukaachilia nyota ya uongozi juu ya kila mmoja mmoja Yesu. Na leo hii Bwana Yesu Rabi, ni mwaka mwingine, mwaka wako Baba, ukaniambia ya kwamba Yesu watayafanya yale Bwana Yesu masikio ya Bwana Yesu Rabi hayajawahi sikia, watayasikia Bwana Yesu, watatingiza misingi ya ulimwengu, ni kwa ajili ya watu wako Baba, watatingiza Yesu wangu misingi ya maisha ya kila mmoja yao, utayabadili, utayabadili. Niko kwenu ni Mungu. Mwaka huu Bwana Yesu uliniambia ya kwamba Baba utawabadilisha roho, utawavisha roho wako, wataona makuu yako, wataona yale ambayo wabariki, wataona baraka zako, wataona majumba uliowapa, wataona majumba uliowapa, wataona mashamba Rabi uliowabariki nayo, wataona kazi nzuri uliowabariki nazo, wataona Bwana Yesu boma ulizowapa, wataona magari uliowapa Baba. Uliniambia ya kwamba Mfalme Yesu wangu uliye mtakatifu zaidi kwako Yesu wangu uliwapa Baba, na mbingu ikathibitisha Bwana Yesu, na ukaweka muhuri Baba, ni kwa ajili ya maisha kila moja yoyote Bwana Yesu mfalme amani aliyekusikia kakutii Baba, akafika kwenye madhabahu yako Bwana Yesu mfalme amani, yoyote yule uliyobariki Baba, na chochote kile uliwapa watu wako, na ni wakati masaa na majira ya kutimia Bwana Yesu. Mwaka huu Bwana Yesu Rabi, ikiwa ni mwezi wa kwanza, watu wako Bwana Yesu kwao ni mwanzo mpya katika maisha yao Baba, ni kwa ajili ya madhabahu yako, madhabahu ya utawala, watatawala ya kwamba inakuja kama upepo, inakuja kwa haraka Baba Yesu wangu, ni kwa sababu ni kwa nguvu zako uliwapa mwenyewe Baba, ni kwa sababu ya madhabahu yako uliwapa madhabahuni pako Yesu wangu mfalme amani. Bwana Yesu, unawaheshimisha, unawafanya watu wako viumbe vipya, unawabadilisha Yesu wangu Baba, roho iliyo ndani ya kila mmoja Yesu anayotona naweka roho wake akatawale. Uzaidi, uzaidi mfalme unatawala Bwana Yesu, unainuliwa kimbilio langu Bwana Yesu mfalme amani. Yesu anaondoa roho isiyo yake ndani yako, ikiwa umekanyaga madhabahu haya, uko chini ya uwepo wa Yesu. Kivuli cha Mungu kiko juu ya kila mmoja, kiko kwenye madhabahu haya. Ni uhai kwenye viungo, ni uhai katika maisha yenu, ni uhai katika kila moja moja, ni uhai wa Yesu, ni uhai wa Yesu. Kila mtu popote pale ulipo, fungua kinywa chako, nena na Yesu Kristo, yuko hapa. Wakati unafika, wakati ukifika, wakati ukifika, mwanadamu usimwogope aliye karibu na wewe, iwe ni mtoto wako, iwe ni mume wako, iwe ni rafiki, iwe ni nani aliye karibu na wewe, usimwogope, kwa sababu wakati ambapo unapigwa na maroho usiku, wakati ambapo unaoteshwa ndoto mbaya, wakati ambapo ulali usiku, wakati ambapo wachawi kuna kutembelea, wakati ambapo unaota na nyoka usiku, Wakati ambapo unateseka, wakati unapigwa na mapigo yanakuwa makali, wakati ambapo unakataliwa popote uendapo, wakati ambapo una masikini unakutafuna, wakati ambapo ndoto mbaya zinakupiga, wakati ambapo hauna fedha, wakati ambapo unakenjeliwa na kukataliwa, wakati ambapo unapitia magumu na mapito makali, uko peke yako, uko peke yako, rafiki yako hayuko na wewe. Unayapitia unayajua wewe, unayapitia unayajua wewe mwenyewe. Nena na Yesu, mtu wa Mungu. Yeye sio mwanadamu akuhesabie dhambi. Yeye sio mwanadamu aweze kukuhesabia kosa. Yeye amejawa na huruma na msamaha nyingi. Yeye amejawa na huruma tele. Yesu anasema yuko hapa tayari kuwavua yoyote sio kichochote kisicho chema na kuwavisha chema chake na kuwavisha heshima yake na kuwavisha wema wake. Yesu anasema ya kwamba mwambieni yote, yuko hapa. Wanasema ya kwamba wakati Hana alipongoja maombi na dhabihu ya mumewe Elkana iweze kufanya kazi kwa madhabahu ya Eli, alifika kiwango ya kwamba alikejeliwa na wake wenzake, alikejeliwa na wanawake wengine, alitusiwa na Penina, alikataliwa, alikejeliwa zaidi. Uchungu ulikuwa wa Hana. Mtu wa Mungu, unajua ulichopitia, unajua unachopitia na uko peke yako, unajua unachopitia na uko peke yako. Mwambie Yesu yote, kwa sababu Hana alipochoka na kukenjeliwa na kukataliwa na kukenjeliwa na kutusiwa na Penina, hata na wanawake wengine, alijipeleka mwenyewe kwa madhabahu ya Eli, akaenda pale akamimina moyo wake mbele za Mungu, akamwambia Mungu ya kwamba nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja nisikia kilio changu, nimekuja fungua utumbo wangu Yesu wangu. Alipomulilia Mungu kwa madhabahu ya Eli, Mungu wa mbinguni aliweza kusikia kilio cha Hana na akaweza kufungua tumbo ya Hana na akamheshimisha Hana, akaweza kumpa Hana mwana Samueli. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, ipo wakati na masaa ambapo unajua ya kwamba umemngojea Mungu akutendee, umemngojea uombewe, umengoja sana mara nyingi ili Bwana Yesu mfalme amani akutendee, lakini ipo wakati unafika ya kwamba masaa na majira, ikiwa ni madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Rabi ambaye yuko hapa, mfalme amani, aliyeyatenga mwenyewe ni Mungu. Niliyekuwa mtu wa kawaida, Yesu aliniokota kule, Yesu alinisafisha Baba, aliniokota akanisafisha, akanipanguza machozi, akanifanya kiumbe chake, akatenga madhabahu haya. Sio yangu madhabahu haya ya Newlife NairobiAltar ni ya Yesu, na masaa haya yuko hapa. Nilikuwa mtu wa kawaida, lakini Yesu akanisafisha, Yesu akanitoa kule. Alipotenga madhabahu hapa, akatenga madhabahu haya, akanifokota, akanifanya chombo, akanitumia kwa ajili ya kazi yake. Sio kwamba nilimlipa Mungu chochote, ni yeye anayemchagua mpendaye, ni yeye anayemchagua anayempenda. Huyu Yesu wa mbinguni yuko hapa, aliyetenga madhabahu haya ni yake. Anabariki watu wake vile apendavyo, anakubariki mtu wa Mungu vile apendavyo. Amewabariki watu wake hawa, amewaponya watu wake vile apendavyo, anaokota watu kutoka kwenye mavumbi, anawainua, anawaketisha na wafalme, anawatajirisha watu wake, anawaokoa, anawasamehe. Sio kwamba Yesu anakuhesabia dhambi zako, sio kwamba anakuhesabia dhambi za jana, sio kwamba hata anakumbuka dhambi ulizozifanya asubuhi ya leo. Yesu wangu amejawa na huruma tele na msamaha. Mwambie Yesu akusamehe, akusamehe, na ataweza kukusamehe dhambi zako zote, na ataweza kukusafisha.
Ukaniondolea yote Yesu.
Hata kuhesabia ya jana hayajui hata ya juzi. Anawasamehe hata wauaji, anawasamehe hata wanao wa watu, anawasamehe wezi, anawasamehe walevi, anawaita mara tena, anawachagua, anawatumia ni kwa ajili ya kama kaya kazi yake, awatumia kama vyombo vyake. Yesu wangu amejawa na huruma, Baba amejawa na msamaha. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, mwambie Yesu akusamehe na akusafishe, na Yesu wangu akanene na wewe Baba. Hata masaa ya Bwana Yesu yuko kwenye madhabahu haya, yuko madhabahuni pake.
Anakusikia, anakusikia.
Naweza kukusikia, yote yangu yawe yakaweza kutoka.
Mwambie Mungu yote kuhusu familia yako, mwambie Mungu yote kuhusu wake wako, mwambie Mungu yote kuhusu mumeo, mwambie Mungu yote kuhusu kazi yako, mwambie Mungu yote, mwambie Mungu yote.
Ni tamani la maisha yangu Yesu kukuona Yesu.
Yeye anayajua. Mwambie Mungu yote, mtu wa Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo. Yesu kusafisha katika jina la Yesu
Mwambie Mungu yote, mwambie Mungu natamani akufanyie nini, na atakupa kile ambacho utamwitisha, atakupatia hicho hicho.
Msichana
Huwezi ukamwitisha Mungu kazi na akakosa kukupatia madhabahuni pake, hatakupatia hiyo kazi.
Yesu Baba, sina neno la kusema Yesu,
Hawezi ukamwitisha Mungu mke na akakosa kukupatia kwa madhabahu yake, hatukupatanisha na mke wake mwema wa ndoa.
Yesu, enea mkaokoe Yesu katika jina la Yesu Kristo. Watoto wote hapa Yesu,
Hatuwezi ukamwambia Mungu akupe mme na akakosa kukupa kwa madhabahu yake, hatakupatanisha na mumeo kwa jina lake, kwa kuwa yeye ni Mungu anayatenda haya yote kwa madhabahu haya, anayatenda haya yote mahali yeye yupo.
mikononi mwako Yesu, wanapoenda shule Yesu, wakakuwe viongozi, watoto wangu wakaweze
Na Yesu wangu asa ya kwamba yuko popote pale, anapatikana apendapo, anapatikana anapotenga, anapatikana vile anavyopenda, pahali anapopenda, kwa yule ambaye anachagua mwenyewe.
wewe watoto endapo wanapoenda kufanya Yesu, wakaweze kupita Yesu, fungulia watoto wetu milango iliyofungwa na Yesu Yesu, pote penye wamekwama Yesu, kawakomboe ukiwaelekeza kwa njia zako Yesu.
Mungu wangu ahesabiwi, haambiwi, aelekezwi, haambiwi ya kwamba ni mimi ambaye nimesoma, ni mimi ambaye nimejulikana, ni mimi ambaye nina madhabahu mazuri.
Yesu kuwe na wako naweka roho yako Yesu hayo ikakuwe wewe Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu ajui ya yoyote, yeye anachagua anayependa, kwa ajili yeye ni Mungu, anachagua anayependa, anatenga madhabahu yake apendavyo, na anaokota kwenye tope, anaokota kwenye mavumbi, anatumia kama chombo, anatumia kama chombo chake.
Maroho yote yenye yanakanyaga maisha yetu Yesu, nayarudisha kwenye yanatoka, nikituma moto wako Yesu kwa hayo madhabahu yote yenye watu wanaenda Yesu, moto wako ukafike pale na ukaweze kuyeyusha chochote kisicho chako katika jina la Yesu.
Ninamshukuru Yesu ni kwa ajili ya matendo yake, ninamshukuru Rabi ni kwa ajili anafanya mema, ni kwa ajili anatenda makuu, ni kwa ajili amejawa na usafi, ni kwa ajili amejawa na utakatifu, ni kwa ajili amejawa na wema, ni kwa ajili amejawa na uzuri, ni kwa ajili Yesu wangu ahesabiwi, ni kwa ajili Bwana Yesu ahesabiwi masaa yote na dakika zote, nukta zote na kila sahani yake.
Kila mmoja ako na vita yake Yesu. Ninatuma moto kusafisha madhabahu kwa madhabahu yote yenye yanapita madhabahu yako Yesu. Yesu, watoto wako wako mbele yako, wakakuinue Yesu. Wanapigwa vita na madhabahu wafalme, watu wanaenda wanatoa dhabihu Yesu, ndio watoto wako wakaweze kupigwa.
Anajua yote ambayo unayapitia mtu wa Mungu, anajua yale ambayo unayapitia ni kwa ajili ya watoto wako, anajua yale ambayo unayapitia ni kwa ajili ya wema, anajua ambayo unayapitia ni kwa ajili ya wewe ni Mungu.
Hivi sasa ninatuma moto kwa hayo madhabahu katika jina la Yesu Kristo, yakayeyuke, wakaweze watu wafike pale wakitana Yesu, ikakuwe ni madhabahu yako Yesu yanatokea pale, rangi za madhabahu ikakuwe zinatokea pale, nguvu za hayo madhabahu liwe zinatokea pale katika jina la Yesu Kristo.
Yesu wangu afichiki, afichiki, afichiki Mungu. Anajua siri za moyo wa mwanadamu, anajua siri za moyo wa mwanadamu zote. Yesu wangu anakojua vyema mtu wa Mungu, anajua uvimbe ulio nao, anajua kidonda ambacho ulicho nacho ndani ya moyo wako, anajua vile unamngojea Yesu akutendee wema, anajua unamkumbalia yeye, unamtumainia yeye, anajua ya kwamba ni kwake tu Yesu wangu ambapo watu wako wakifika wako salama.
Yesu wako juu, uinuliwe Yesu, mwangaza wako ukafike kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Yesu Baba, nisafishe nikae, nisaidie dhambi unisafishe nikakuwe mtakatifu mtakatifu Bwana Yesu kivuli cha hayo madhabahu kikakuwe juu yangu, kikakuwe juu ya mtoto wangu Yesu, kikakuwe juu ya wazazi wangu Yesu, kikakuwe juu ya biashara yangu Yesu, kikakuwe juu ya wateja wangu katika jina la Yesu Kristo, wakaweze kukuona Yesu, wakaweze kukukiri Yesu, wakaweze kusema ni wewe tu Yesu, katika jina la Yesu Ninasema mikononi mwako Yesu.
Anajua ya kwamba mkifika hapa mtakuwa salama chini ya kivuli chake. Anasema ya kwamba hawa wote ni watu wake, anawajua, anawatambua kila moja moja kwa jina. Anasema ya kwamba amewabariki mwaka uliopita, hatawabariki mara tena mwaka huu, hatawabariki mara tena leo hii. Anaenda kuachilia baraka zake, baraka zake ziandamane nanyi. Yesu wangu mtakatifu ni wa ajabu, anafuta Bwana Yesu maisha yao. Bwana Yesu mtakatifu, vyote vilivyofungwa ndani ya watu wako, madhabahu ya madhabahu tawala. Bwana Yesu unayashusha jua na mwezi, kwa sababu unatawala Baba.
Yesu, ukafike pale mwangaza wako ukakuwe pale, ukaweze kutawala pale na kuondoa chochote kilicho kwa hizo nyumba Yesu, kisicho chako Yesu.
Yesu wangu unayashusha bahari, kwa sababu unatawala Baba. Unayashusha Bwana Yesu milima, kwa sababu unatawala Mfalme. Bwana Yesu naye Bwana Yesu komboa watu wako, unayeondoa roho ya kukataliwa Yesu wangu unaweka kibali.
Nyumba zetu zikang'ae Yesu, kwa sababu yako Yesu. Nyumba zetu zikakuwe na protection kutoka kwako Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu unayeondoa roho ya Yesu wangu mfalme amani, ndoto mbaya na roho ya baharini inayofaa watu wako Rabi, watu wako wanaofunika na wafunika na kivuli chako, tayari wako chini ya moto Baba, tayari wako chini ya kivuli cha madhabahu haya.
Boma zetu ukazilipa Yesu, nazikabidhi mikononi mwako, mifugo yote Yesu, kuku zote Yesu, wafanyikazi wako Yesu, wakakuwe kwa mwongozo wako, wakakuwe kwa mwangaza wako Yesu, mwangaza wako ukapite kwa kila mahali, kwa mchanga, kwa manyumba Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu Rabi, ufalme wako Yesu wangu ni wa ajabu. Maeneo ya Bwana Yesu ikiwa ni yako Baba, Saflani ikiwa ni yako Rabi, maeneo ya Sifu Savandi ikiwa ni yako, Lang'ata nzima ikiwa inawaka moto wa Injili, moto wako Bwana Yesu madhabahuni pako, moto wako na kivuli chako Rabi Yesu wangu mtakatifu, Lang'ata nzima ni yako, Nairobi kote kote Bwana Yesu unaitawala Baba, unaitawala kimbilio langu na rafiki Bwana Yesu wa karibu, usiyeniacha Baba, unayenionyesha Yesu wangu, usiyenificha chochote Yesu.
Yesu, mwangaza wako ukakuwe nao, wakifika wakiwa pale Yesu, ikakuwe tu yako inang'aa pale, mwangaza wako unang'aa pale, uwepo wako unang'aa pale, moto wako unakuwa pale, kwa mchanga yetu, kwa miti zetu, kwa nyumba zetu, kwa mifugo zetu, kwa kuku zetu, kwa kila mmoja ako pale akakutana na moto wako katika jina la Yesu Kristo.
Nairobi nzima inawaka moto wako Baba, ni kivuli, ni kivuli cha madhabahu haya mtakatifu, Tenda Baba yangu, tenda.
Yesu unatenda, unatawala.
Umejawa na uzuri, umejawa na wema.
Nguvu zote za giza zote zinaenda kufika pale, zikakutane na moto wako Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu tenda, mfalme amani. Yesu ukiwa unatawala Nairobi, ukitawala Kitengela uzima Baba, ukitawala madhabahuni pako, ukitawala kwa wewe ni Mungu.
Yesu, mwenye anajaribu kuleta nguvu za madhabahu yake akakutane na moto wako Yesu, akakutane na mwangaza wako, akakutane na moto wako Yesu, ikakuwa hauwezi fika chochote chenye wanapanga Yesu, ninatuma moto wako Yesu kote kwenye wanapangia Yesu, your altar walipe Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
O Mungu Bwana Yesu unayebadili. O Mungu Bwana Yesu usiyefichika. O Mungu usiye Bwana Yesu Rabi, usiye Bwana Yesu nyamaza. Yesu wangu Bwana Yesu mfalme, nikuite nani Baba? Majina yote mazuri ni yako. Jehova Shama Baba, haitoshi Bwana Yesu. Jehova Rafa Bwana Yesu Rabi, haitoshi kimbilio langu. Adonai haitoshi.
I scatter all their meetings, God of glory.
Ni majina, ni majina Yesu mazuri ni yako. Bwana Yesu El Shaddai, haitoshi Bwana Yesu.
I scatter their meetings, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Nikuite nani Yesu? Baba yangu nikuite nani muumbaji?
Holy Ghost fire ikapite, ikafike pale, ikawachome wote.
Nikuite jina gani? Nikuite jina gani linalotoshana na ukuu wako?
Moto wako Yesu, mwangaza wako ukawafikie pale, katika jina la Yesu Kristo.
Nikuite jina gani linalotoshana na matendo yako?
Macho yao wakifumbua wasikaweze kuona Yesu, kwa sababu ya mwangaza wako, katika jina la Yesu Kristo.
Nikuite nani? Nikuite nani Baba? Nikuite nani Yesu? Nikuite nani kimbilio langu? Nikuite nani?
Moto wako ukafike kwa boma zetu, moto wako ukafike kwa nyumba zetu, katika jina la Yesu Kristo.
Wacha nikuite tu Mungu. Wacha nikuite Mungu. Wacha nikuite Mungu.
Scattering all their meetings, God of glory, in the mighty name of Jesus. Your presence.
Yesu, wacha nikuite Mungu. Umejawa na ukuu.
Trying to confuse them, God of glory, until they surrender.
Wacha nikuite Mungu. Umejawa na utakatifu. Wacha nikuite Mungu.
Wakaseme hii Mungu, wakaseme hii moto haiwezi, hatuwezi kubali kuwatendea kwa sababu yako Yesu, katika jina la Yesu.
Umejawa na wema. Wacha nikuite Mungu, mtawala wa ulimwengu. Wacha nikuite Mungu. Umejawa na ukuu Baba. Wacha nikuite Mungu, mtawala wa ulimwengu.
Wachawi wametawala, Yesu, anga ya
Unayeponya ulimwengu.
pale Yesu,
Wacha nikuite Mungu Yesu.
natuma moto wako Yesu ukamalize hiyo anga, ikakuwe ni wewe tu unaonekana Yesu. Giza yote yenye iko pale Yesu ukaimalize, ukaimalize kwa nguvu yako Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, mwanadamu akupe nini? Mwanadamu, Bwana Yesu akulipe nini?
Yesu unaweza, unatenda.
Yesu wangu, chini ya jua, kiumbe mwanadamu hakulipe nini?
Mwangaza wako ukakuwa unaonekana katika jina la Yesu.
Mwanadamu akupe nini? Mwanadamu akuite nani
Yesu unatenda.
kwa zawadi ya uhai?
Kusanyiko zote,
Yesu tukuka, abudiwa.
kusanyiko
Yesu wangu, jikweze zaidi ndani ya roho ya watu wako.
kwa watoto wako Yesu, yote kusanye yote,
Pembe zote za ulimwengu unatawala, unayeshusha jua na kuibadili, unayeshusha mwezi, unayeshusha nyota madhabahuni pako.
kusanye yote pale mwangaza wako ukakuwe unatawala Yesu, unatawala Yesu.
Yesu ni wewe. Unayekausha Yesu bahari zote, Baba yangu ni wewe. Maroho ya baharini na wakuu wote wa bahari, Bwana Yesu alijua hili jina, hili jina, jina Yesu napotajwa Yesu, milima inabaki tambarare.
Na ikabidi wakapite mikononi mwako Yesu. Yesu,
Inapotajwa hili jina Bwana Yesu, milima inakuinamia Yesu.
ni wengine kama nguvu za giza Yesu, unatawala unatawala,
Hili jina Yesu linapotajwa, bahari inainama chini ya nyayo zako.
wakasema wakasema kusanya yote waliopanga, kusanya kwa kila mmoja mahali walipo makanisani Yesu, kusanya kitu chochote
Linapotajwa hili jina Yesu, anga zote kuanzia anga ya kwanza mpaka anga ya 12 zinainama chini ya nyayo zako madhabahuni pako Yesu.
neno zote zinaletwa kwako watoto wako Yesu, ikakuwe ya kutoka
Bwana Yesu, hili jina, jina moja, jina Yesu linapotajwa, kuzimu kuna kutii mfalme, kuzimu kuna kujua Yesu.
kusema mabaya mabaya tunayoyasema Yesu, kivuli chako kika
Hili jina ambalo linapasua miamba, linaondoa ndoto mbaya, inaponya, linafufua, inaregesha, inaregesha, inapiga miamba iliyopangwa ndani ya maisha ya mwanadamu.
Yesu, kivuli chako kikae kwetu Yesu.
Mtu wa Mungu, haijalishi maisha yako ilipangwa vipi, kaa hapa chini ya jua.
Naomba kusafisha miguu yangu Yesu, kutoka kwa kila kutoka kwa nyoka Yesu.
Haijalishi ulipangiwa nini tangia uzaliwe. Ninachojua ni kwamba Yesu anasema kwa masikio yangu alikuhesabu mwana katika ufalme wake.
Yesu, tunatawala. Yesu unaweza, nguvu
Tangia alikuumba anakujua vyema, tangu alivyokuumba anakuelewa.
Yesu, uchungu wote ukatoke katika
Alimuumba mwanadamu na akampa nyota nzuri hapa chini ya jua. Haijalishi ni nani aliyechukua nyota yako, haijalishi ni ufalme gani uliopiga nyota yako na ikapatikana na ikachukuliwa. Huo ufalme ya yoyote, majina yote ya falme ni majina tu.
Wakapate mwangaza wa hiyo madhabahu ni
Kunalo jina moja, kunalo jina moja, kunalo jina moja ambalo linapasua miamba, linapasua bahari, inayeyusha milima yote chini ya jua.
haya madhabahu yakaweza kusaidia wenye wamepokea nyota za wengine wakawachilia, wakakaa chini Yesu, ninakuita, wakawachilia wenyewe, katika jina la Yesu Kristo, na zikafunguka wenyewe katika jina la Yesu.
Maisha yako Yesu akaibadili. Hili jina moja, jina Yesu, jina Yesu inapasua miamba, inapasua miamba, inafunga makaburi, inapeana uhai, inaondoa mauti, inarekesha, inaondoa masikini kwako, inapeana utajiri na afya, mali na ufanisi. Ili jina Yesu. Magonjwa inasikia ili jina, magonjwa inaitii, uwete unaitii, inayeyusha uvimbe, inaondoa kansa, inayeyusha HIV, inaponya ili jina. Jina moja, jina Yesu ni jina linaloheshimisha. Liondoa ili jina, chochote ulichofungwa ivunje hizo vifungo vyote, hili jina masaa haya. Na hata sasa Yesu unafungua watu wako, unafungua watu wako. Mtakatifu Baba yangu Rabi, unapasua miamba, miamba ya umasikini, vifungo na laana zote zinapasuliwa, zinayeyushwa na hili jina, jina moja, jina Yesu, jina Yesu linatetemesha hili jina, linaondoa laana, linaondoa, linapiga madhabahu. Ili jina inayeyusha madhabahu yote chini ya jua. Haijalishi mtu wa Mungu ni ufalme gani ulioinuliwa kinyume na maisha yako, haijalishi, haijalishi ni madhabahu gani iliyojengwa kwa ajili yako, haijalishi, haijalishi kuliendwa wapi ukajikuta jinsi ulivyo, haijalishi iwe ni bahari gani, iwe ni ufalme gani wa nguvu za giza, iwe ni wapi kulikoendwa, iwe ni roho gani ilitengenezwa na aliyetengeneza hiyo roho, kila roho, kila ufalme uko chini ya nyayo za Yesu. Hapa kwa madhabahu yake anaushusha ule ufalme uliokutesa, ambao umekufunga, anaushusha na anatawala ndani ya maisha yako. Ni kwa ajili ya hili jina, jina moja, jina Yesu
Kilichukuliwa chochote kilichukuliwa kwa maisha yangu Yesu, I declare you right now. Be special in the mighty name of Jesus. God of glory, we thank you in the mighty name of Jesus.
Takatifu, Mungu mwenye nguvu tele, Baba yangu Mungu mwenye mamlaka, unayetawala ulimwengu, Yesu unayeshusha madhabahu yote chini ya jua kwa madhabahu haya. Baba yangu unaye Bwana Yesu, badili maisha ya watu wako. Mfalme unayeondoa ndoto mbaya, unayeondolea watu waume wa usiku na wake wa usiku, ufalme wa bahari, ufalme wa anga zote ambao unatesa watu wako, unaushusha madhabahuni pako hata sasa, na Yesu wangu unatawala watu wako wawe huru, huru kweli, kwa ajili ya hili jina, jina Yesu. Hili jina linapotajwa, Mapepo yanatii. Hili jina linapotajwa, ajali zote zinayeyuka. Maroho inayokunywa damu za watu kwa barabara inajua hili jina, inaitii hili jina, na masaa haya na majira haya, barabara zote katika nchi hii ya Kenya, kuanzia Nairobi na kila kaunti zote na kila maeneo yote nchi ya Kenya inayo masikio, kila roho na kila utawala wote wa kimapepo na giza na ushusha madhabahuni pako Rabi, na nanena utakatifu na utakaso na damu ya Yesu katika barabara zetu. Hakuna ajali, hakuna mwagikaji wa damu, hakuna ajali, hakuna mauti. Mauti nimeiondoa kupitia kwa madhabahu haya kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, Nairobi unaitawala, unatawala maeneo ya Lang'ata, unatawala Nairobi mfalme, unatawala Kenya taifa langu, unatawala Afrika, unatawala Asia, unatawala Europa inakujua, unatawala Bwana Yesu Europa, unatawala Amerika ya juu, unatawala Amerika ya chini, unaitawala Bwana Yesu mfalme, Australia ni yako Bwana Yesu, kila taifa usiye na mipaka, usiye na umbali, unawajua watu wako Bwana Yesu. Mwanadamu haukuumba mwanadamu, haujui rangi, haujui dini, haujui Bwana Yesu kabila. Unachojua ulimuumba mwanadamu kiumbe na ukampenda zaidi Bwana Yesu, kiwango ukamtoa mwana wa pekee Yesu Kristo afe ni kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Bwana Yesu, nikupe nini? Yesu wangu zaidi, tawala, tawala ulimwengu kwa damu yako, damu yako ya udhamana, tawala ulimwengu mfalme. Bahari yote iko chini ya nyayo zako na utawala wake wote uko chini ya nyayo zako. Ndoto zinazotesa watu wako, wachawi nimekuona ukiwafanya watoto machoni pako, madhabahuni pako, wanaojitanisha na jina lako Bwana Yesu, ambao si kweli. Baba yangu na kukukencheri wewe Yesu, nimekuona ukiwashusha madhabahuni pako kwa urahisi sana. Ni kwa ajili madhabahu ni yako mfalme, inavuta kila madhabahu na inashusha kila ngome hapa madhabahuni pako. Nimekuona Yesu ukishusha wakuu katika madhabahu haya. Nimekuona Yesu ukiwashusha chini ya madhabahu haya na kuwafanya watoto machoni pangu. Bwana Yesu, madhabahu ni yako Baba. Yesu wangu unanitumia kama chombo. Bwana Yesu, zaidi zidi kunitumia kama jinsi upendavyo. Nitumie kama chombo chako Baba yangu dhaifu. Nipeleke Bwana Yesu, nitume nami nitaenda Baba, na kushukuru na kuinua Mfalme. Yesu wangu umejiheshimisha madhabahuni pako, na Baba yangu hata sasa nimekuona ukishusha Baba ambao wanajiita wakuu hapa Nairobi, hapa Kenya, hata chini ya jua. Unawashusha wanaonena kizungu, wanaosomi na wasiosoma. Unawashusha kwa madhabahu haya Baba yangu, walio na majina makubwa Bwana Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu. Madhabahu haya ni yako Baba yangu, nimekuona ukiwashusha hata walio na wafuasi. Bwana Yesu, kwako haujui wafuasi, haujui washirika, unajua ni nani ambaye mchague, ni nani ambaye umemuita, ni nani ambaye umemchagua. Na kama madhabahu ni yako Rabi, utawafanya watoto machoni pangu. Nimekuona Yesu ukiwashusha wakuu, nimekuona Baba yangu ukiwashusha wenye madhabahu makubwa hata zaidi. Yesu, hata sasa unawashusha walio na majina makubwa. Ni kwa kuwa Yesu wangu haujui majina, unawashusha Baba yangu hata walio na magari makubwa, walio na majina, wanaojulikana, unawashusha madhabahuni pako kwa haraka na kushusha, kwa kuwa Kristo, madhabahu haya ni yako, iko na nguvu zako, ni wewe unayewashusha. Bwana Yesu, kunidhihirishia machoni pangu sio chochote, Machoni pako. Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu na ni asante. Injili hii ni yako, injili ni yako, madhabahu haya ni yako Baba yangu, injili ni yako Rabi, huduma hii ni yako Bwana Yesu ulionipa. Yesu wangu niliyekuwa mtu wa kawaida, ukaniokota kwenye uchafu na utope ya ulimwengu, ukanifanya jinsi Baba yangu, ukanipatia huduma hii Mfalme. Yesu wangu ndio unaifanya ndani yangu, sio mimi, ni wewe Yesu wangu, ukajikweze ni kwa ajili ya watu wako. Rabi, nakuinua Mfalme na kusujudu, ninakuabudu na ninakuinua zaidi. Watu wako Bwana Yesu madhabahuni pako, sio tu Baba ya kwamba Yesu wangu wamekosa pa kwenda, lakini Bwana Yesu amekuamini madhabahuni pako, madhabahu haya NairobiAltar, ya kwamba upo hapa Mfalme. Wamekuja wamekuona Baba. Bwana Yesu amejipatanisha na madhabahu haya. Baba yangu wamekuona katika maisha yao, wamekuona. Wengine wamejawa na shuhuda Mfalme, wengine Bwana Yesu wamejawa na shukrani. Bwana Yesu, wewe ni Mungu ajabu. Zidi kutenda Bwana Yesu, zidi kwa mimi na zaidi nguvu zako ndani ya kila mmoja wao. Bwana Yesu, katika familia zao wakuone, katika kazi zao wakuone, katika ndoa zao wakuone, katika watoto wao wakuone Yesu, ukiwa Yesu wangu unabadili maisha kila mmoja wao. Na kushukuru Bwana Yesu na kuinua Mfalme umtakatifu Bwana Yesu, ninakuona na Yesu wangu, zaidi ya yote unazidi kutenda mema, unawaponya watu wako, unawabadili, unaunganisha mifupa Baba madhabahuni pako hapa. Yesu wangu, unaondoa ndoto mbaya usiku wa manane, watu wako wanalala kama watoto wadogo, kwa kuwa Bwana Yesu wewe ni Mungu. Kwa mara ya kwanza Bwana Yesu unaondoa ndoto mbaya usiku wa manane. Yesu unampa mwanadamu usingizi kama mtoto mdogo. Baba yangu nakushukuru na kuinua Bwana Yesu, kwa sababu madhabahuni pako umejawa na wema na uzuri na ukuu Mfalme. Nakushukuru Baba yangu na kuinua uliye mtakatifu, uliye Mungu ajabu, tenda zaidi na zaidi, zidi kutenda yote Baba yangu unafanya Bwana Yesu Mfalme mavumbi yote unafanya mavumbi, maroho zote na falme zote, falme za kiuchawi majini, Yesu, bahari zote, madhabahu ya misitu na madhabahu ya milima, madhabahu ya ukoo iliyojengwa, miti ya talaka iliyopandwa kwao, Yesu unaing'oa na unaikausha na unaifanya mavumbi. Baba yangu, na unawapa ndoa kuanzia kwao na kizazi cha watoto. Nimekuona mtawala, nimekuona Bwana Yesu ukiyafanya machoni pangu, nimekuona Yesu uking'oa miti ya talaka, nimekuona ukiponya maroho Bwana Yesu, ukiyeyusha ngome zote na falme zote. Nimekuona Bwana Yesu ukiponya magonjwa, nimekuona ukiponya magonjwa ya mauti, nimekuona Yesu ukikausha HIV, nimekuona Yesu ukikausha kansa, nimekuona Yesu wangu ukiyeyusha uvimbe, nimekuona Baba yangu ukiunganisha mifupa, nimekuona kipofu akifumbua macho na akiona, nimekuona Yesu ukifumbua masikio ya kiziwi, nimekuona Yesu viwete vikitembea, Yesu ukiondoa uwete. Bwana Yesu bubu wanene madhabahuni pako, na Bwana Yesu masikini uondoe ndani ya watu wako. Yesu wangu akukopeshe wasiwa kukopa mwaka huu. Bwana Yesu nawabariki madhabahuni pako Rabi. Yesu unakataa, unasema na kila mmoja mmoja, huu ni mwaka wako na Yesu. Yesu unasema ya kwamba ni mwaka wako Mungu na wa watu wako. Takatifu Baba yangu usiyefichika chochote, unaniambia kwamba huu ni mwaka, ni wakati na ni majira ya kubadilisha kila moja moja, kila moja moja, ni wakati na majira. Yesu unaniambia ya kwamba utawaheshimisha watu wako kila moja moja. Tayari unaniambia kwamba kufikia sasa, Yesu umeonekana katika nyumba za kila mmoja.
Umeonekana. Unasema Baba masikioni pangu, hata sasa Bwana Yesu, katika kila moja moja umebadili maisha yao. Bwana Yesu, hata sasa Yesu wangu unasema hakuna kinywa ambacho hakina ushuhuda kwako. Hapa hakuna kinywa ambacho kitafunguka na kikose kukushuhudia ya kwamba uliwafanyia kitu. Bwana Yesu, sasa hivi unasema ya kwamba Baba, ya kwamba mfalme, ni wakati wako Mungu na watu wako madhabahuni pako, kwenye madhabahu haya. Yesu, umewabariki na vitu vya madhabahu. Baba yangu, uliwapa magari, ukawapa majumba, ukawabariki na kazi. Yesu, ukawabariki na mfalme wa amani mali, ukawabariki na afya, ukawabariki Bwana Yesu na majumba, ukawabariki baba yangu na Bwana Yesu Este, ukawabariki na boma, ukawabariki na mifugo, ukawabariki na ukawaongezea miaka, ukawapa baba yangu mfalme wa amani, ukawapa waume wao na wake wao, ukaponya ndoa zao. Yesu baba yangu, uliwabariki wote, hata watoto wadogo uliwabariki Bwana. Hakuna hata mmoja baba yangu ambaye hukumpa kitu, uliwapa wote. Bwana Yesu, na ukaweka muhuri wako thibitisho kwamba ni yao ya milele. Na Yesu wangu ukaifunika na madhabahu yako haya. Baba yangu, uliwabariki na baraka za madhabahu haya Rabi. Hata sasa Mfalme, unasema ya kwamba baba yangu haitoshi, haijatosha. Unaniambia ya kwamba ni masaa na wakati na majira, Bwana Yesu, ya kuthibitisha kile ambacho uliwapa. Ni wakati na ni masaa ya kuthibitisha kile ambacho uliwapa, wakione kwa macho yao. Yesu wangu, maneno ya kinywa chako ni ndio na amina. Maneno ya kinywa chako ni ndio na amina. Na Yesu wangu, na itimie kila moja moja, na itimie kwa kila moja moja. Yesu ni asante, Rabi ni asante. Umejawa na wema, umejawa na uzuri, umejawa Yesu na utakatifu. Bwana Yesu ni wewe. Wabariki, wabadili maisha yao, wabadili Bwana Yesu kifedha, kimapato, kiafya. Yesu, ongezeko la miaka katika maisha kila moja moja. Bwana Yesu, hata watoto wadogo, ongezeko la uhai, maisha marefu mpaka uzeeni, maisha ya amani, maisha ya kupatana, ndoa zikipona, maisha ya kupatana na watoto wao wakipona. Yesu ukiwabadili mfalme, kwa kweli ni Mungu. Yesu ni wewe mtakatifu unayetenda. Baba yangu, Yesu wangu, unawapa na unawabariki vile upendavyo Baba, unabariki watu wako jinsi unavyopenda, kwa kuwa wewe ni Mungu. Bwana Yesu watakatifu, tenda kwa ajili ya watu wako, wabariki mfalme, wabariki zaidi Kristo, na uhai na afya na maisha marefu, vile madhabahu ilivyo madhabahu haya Rabi, afya ya madhabahu haya Yesu wangu iandamane na wao. Hakuna kulazwa, hakuna kugojeka, sio kwao tu, hata katika familia zao. Bwana Yesu mfalme, ukiondoa magonjwa, ukiondoa hospitali zote, ukizifunga, Yesu, watu wako hawa waishi wafanane na madhabahu vile ilivyo. Kama Yesu wangu, kwangu hakuna magonjwa na kwao kusiwe na magonjwa. Kama kwangu mimi hakuna ndoto mbaya, na kwao ndoto mbaya ziondolewe. Na kama kwangu hakuna kuteseka, na kwao hakuna kuteseka na mateso. Na kama kwangu ndoa imepona, na ndoa zao zipone. Na kama Bwana Yesu Rabi, Yesu vile nilivyo, vile ambavyo ulinisaulisha, nilisahau madawa, Familia yangu haingojeki na hakuna madawa kwangu hata ile ndogo, na kwao vile vile wafanane na madhabahu yako. Yesu uliniambia kwamba kile ambacho kiko kwa madhabahu na mwenye madhabahu ndicho peana kwa watu wake. Na Yesu yote aliyejipatanisha na madhabahu haya, rafiki yangu asiwe kawaida tena. Magonjwa kwake ikawe ni historia, madeni ikawe ni historia, aibu zote ukamwondolee vile uliniondolea Yesu, heshima ukampatie mfalme vile uliniheshimisha Baba yangu, kwa kuwa ni wana wa nyumba hii, ni wana wa madhabahu haya, wafanane vile Bwana Yesu madhabahu ilivyo. Ni kwa kuwa wewe ni Mungu, ni kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Baba yangu nakushukuru, ninakuinua Yesu, ibada hizi ni zako Baba. Fungua watu wako, kila mmoja mmoja, walete wengi, hata katika YouTube Bwana Yesu walete wengi, Bwana Yesu waje, Bwana Yesu waje wengi, wakombolewe, wajipatanishe na madhabahu haya, waonje uzuri, waonje uzuri, wale chakula cha madhabahu haya na wanywe maji ya madhabahu haya, kisima hiki waonje maji yake ya uzima, na Yesu wangu aone uzuri wake. Walemavu wenye kwenye stretchers Kenyatta, watu wakombolewe, Mbagathi wapone, wanyanywe kwenye wheelchair mfalme, waponye kansa, ondoa ndoto mbaya. Yesu wangu, wakomboe watu wako na familia zao, ni kwa ajili wewe ni Mungu madhabahuni pako. Yesu yeyote alijipata cha madhabahu haya sio wa kawaida tena. Hata sasa Bwana Yesu, vinywa vyao vimejawa na Yesu Kristo shukrani, vimejawa na ushuhuda. Ni kwa kuwa Yesu umewatendea, sio kwa watoto tu, sio kwao tu, sio kwa waume wao tu. Yesu sio tu katika kazi zao, umewabariki, umewabariki Mfalme, umewabadilisha Yesu, umewafanya viumbe vipya. Baba, kwa kuwa ni Mungu madhabahuni pako na kuabudu, ninakuinua na kushukuru leo kipekee. Bwana Yesu mtakatifu, umungu na utabakia kwa Mungu kwenye madhabahu haya. Yesu wangu mtakatifu, ni wewe kimbilio langu na rafiki. Zidi Bwana Yesu kufungua watu wako, walete wengi kwenye madhabahu haya. Yesu wangu wakuonje, waone uzuri wako, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu mfalme ni wewe. Napoanza ibada hizi, Yesu wangu katumike ndani yangu, nisiwe mimi Bwana Yesu naye nena, nisiwe mimi naye upiri, nisiwe mimi naye fundisha. Yesu, nisiwe mimi naye oji watu wako hawa. Bwana Yesu, nipe vitabu vya kila moja moja, na Bwana Yesu mfalme ukanene kupitia kwa mwili huu, kinywa hiki Yesu, mwili huu mfalme uliyenichagua ukaniita, unitumie kwa ajili ya kazi yako. Bwana Yesu ukahubiri, kipindi hiki ni chako cha maombi, kipindi Bwana Yesu kinachokuja cha mahubiri ni chako. Yesu wangu ukahubiri ukinitumia kama chombo, sauti tu mfalme, jinsi upendavyo, ukahubiri ukafundishe Kristo, na Bwana Yesu ukaoji watu wako. Vipindi vyote na ratiba yote ni yako Baba yangu, ni wewe, nitumie kama chombo jinsi unavyopenda, ni kwako wewe ni Mungu. Yesu ni wa ajabu, unatenda makuu, unatenda ishara hata na miujiza zaidi. Bwana Yesu, tenda hata madhabahuni pako, ikiwa Yesu wangu umejawa na uzuri na wema na utakatifu. Yesu ni asante, ni asante kwa kipindi hiki. Naomba Yesu wangu mfalme, ninapoanza nisiwe mimi hata kwa sekunde moja, hata kwa nukta moja. Yesu, nisiwe peke yangu, lakini ukawe ndani yangu, ukinena ndani yangu, ukifundisha, ukihubiri, ukifundisha. Mfalme, nyota ulioweka ndani yangu ni yako mfalme, ni wewe uliyenipa hii. Yesu, niona nitumia jinsi upendavyo. Baba yangu, ni kwa utukufu wako, ni kwa utukufu wa mbingu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen.